Tabu iko pale pale. Hao ni Azam FC wakiwa na mwamba anayefahamika kama Jhonier Alfonso Blanco Yuse. Bana, huu ni mmoja kati ya miamba hatari sana. Hao ni majina yake manne, ambapo mwamba huyu aliyezaliwa Oktoba 18 mwaka 2000, kijana mdogo tu, si wazi sana, mwamba ni bado janki sana. Ana umri wa miaka 23. Amezaliwa katika maeneo ya Santa Marta huko Colombia, ni raia wa Colombia maana yake, ambapo katika klabu ya Azam aliweza kujiunga ile Julai 1, 2024 baada ya mkataba wake kuweza kuisha katika klabu ambapo alikuwa akitumika, ambapo baada ya kufika katika klabu hii ya Azam FC alisaini kandarasi ya miaka miwili ambapo mkataba wake utaisha Juni 30 mwaka 2026. Kwa hivyo basi mwamba tutakuwa naye akizidi kuwasha moto katika ligi yetu ya NBC Premier League. Kumbuka mwamba huyu katika historia yake amekuwa na historia nzuri katika kuhama vilabu, ambapo alianza under 20 kabisa katika klabu ya AG ya under 20 mwaka 2021 kurudi nyuma, lakini hapo kabla, baada ya kutoka under 20, baada ya kuibuka ibuka na kuwa na kiwango kizuri, basi mwaka 2021 alienda katika klabu ya Rionegro Aguila huko huko Colombia. Baadaye akaenda katika maeneo ya Fortaleza Seifu 2023. Moja kati ya memba hatari sana ambao amewahi kutumika katika vilabu mbalimbali hususan katika klabu ya Rionegro Aguila, ambapo hapo alirudi na kufanya mambo makubwa sana hususan katika klabu ambayo alianza baada ya kutoka under 20 tu. Baada ya kutoka under 20 aliibukia katika klabu ya Negro Aguila, baadaye ndipo alipoonyesha kiwango kizuri, baadaye akachukuliwa na Fortaleza, baadaye alirudi katika klabu yake baada ya klabu hiyo kuweza kumhitaji tena upya baada ya kuonyesha mambo mazuri. Katika klabu ya Fortaleza alipelekwa kwa mkopo, lakini baada ya mkopo wake kuweza kuisha alirudi katika klabu ya Rionegro ambapo hapo alizidi kukiwasha moto, ndipo Azam FC kupitia maskauti wake waliweza kushusha kambi huko Colombia na kuweza kufuatilia. Kumbuka Azam FC wamekuwa na skauti mzuri ambao amekuwa akisaka vipaji katika ligi ya Colombia huko. Sio tu Jhonier Blanco kuweza kuchukuliwa huko, kuna wachezaji wengi ambao wamekwisha kuchukuliwa huko kama akina Franklin Navarro, pia akina Eva Meza, mmoja wa wachezaji pia ambao wametoka huko katika ligi ya Colombia. Mwamba tutamuona katika ligi yetu akizidi kukiwasha moto. Kwa nini nimemleta hapa? Miongoni mwa wachezaji ambao katika mechi chache ambazo wamekwisha kucheza hususan katika ile pre-season ambapo walicheza friend mechi na klabu mojawapo ya Zanzibar, alionyesha kiwango kikubwa sana na kiwango chake kilikuwa ni kizuri sana, ambapo katika kupitia yeye basi aliweza kutengeneza mfumo mzuri wa kupatikana kwa mabao. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao utakuwa naye kwa msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Kwa hivyo tabu bado iko pale pale, ni noma sana. Azam FC kwa msimu mpya watazidi kukiwasha moto. Lengo la kumsajili mwamba klabu ya Azam FC kwanza kabisa imelenga katika michuano ya kimataifa pia, kwa sababu mwamba ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao wanafanya vizuri sana katika michezo mbalimbali. Umemleta katika ligi ya Afrika aweze kuonyesha kiwango kizuri katika michezo mbalimbali. Mwamba huyu anaitwa Jhonier Blanco. Ndio majina yake au maarufu sana, ukiachana na majina ya darasani anayofahamika kama Jhonier Alfonso Blanco Yusi, ndio majina yake yote hayo, ya ukoo yote ukijumlisha basi unapata hayo. Basi mwamba ni mmoja kati ya maforward hatari, pia ni washambuliaji ambao pia hatari, anatumia mguu wa kulia, mmoja kati ya miamba noma sana.